Yaani nishaolewa lakini sijazaa.
Kabisa.
Niko peace kama peace wengine tu.
Umetulia. Mimi nikionaga wadada wanafanya vitu kama hivi hapo waga sipendi kabisa, si appreciate.
Yeah. Yaani kama wale madada wanaochezaga chezaga sana na wanaume hovyo, mtu mzima, mtu mwenye brandi zake anacheza na wanaume, anatembea tembea na wanaume vikundi vikundi. Yeah, hiyo I make sense.
Okay, na kwa This Drama TV, mimi ni Tage Kevo TZ Mr. Content does my name. Make sure subscribe, like, comment na share kuweza kupata all of the update pia channel kwa Drama TV. Leo nipo na moja kati ya pisi kali, pisi la kijiji, pisi moja ambalo limekaa sana, usio bana. Ni aje?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Harakati.
Zinaenda.
Pisi za semaje?
Ziko poa.
Umetabasamu sana.
Kawaida yangu.
Upo wapi sana leo?
Ama
You so happy. Upo wapi sana?
sana.
Sio. Umewaka sana, mtoko wapi today?
Ah, kawaida tu.
Kawaida tu.
Yeah.
Baada siku ya leo hapa ramani ni wapi?
Ah, leo sina ramani yote.
Okay.
Nipo zangu nyumbani tu natulia.
Ni nyumbani, au sio?
Yeah.
Hivi labda kitu gani ambacho lazima ukifanye inapofika kila asubuhi tofauti na kazi za nyumbani?
Ah, mimi napendelea sana kuchat.
Kuchat.
Yeah.
Dada Rose ni mpenzi sana wa mitandao nini, social media.
Yeah.
Kama nini? TikTok au Instagram?
Kote kote.
Kote kote. Na ni kwa nini sana wanawake hapa kama kila ninapomuuliza kwamba wewe ni mpenzi sana wa simu, anapenda sana kucheza social media?
Mm. Yeah, yani mimi kila kitu nataka tu.
Umeshaanza kulipwa na mtandao?
Ah, kawaida unyama sana.
Ni unyama sana, sio?
Mm.
Labda upande wako tuseme kwanza kwa morning ya leo kwa umeamkaje mpaka sasa hivi?
Ah, iko poa tu.
Uko fresh.
Mm.
Sio? Ulianza na vibe umekuwa mnyonge.
Ah, sio usingizi ndo unanisumbua.
Usigara kusumbua.
Mm.
Hakulala jana.
Ah, jana nilikesha sana kuchat.
Ama nyinyi ndio wale wa vibe la day, upo betro lakini unashabikia day.
Mapema.
Pewa sana. Sio? Eh bana, Rose ni mtu ambaye anapenda sana vitu gani kila siku?
Mi ni mtu ambao napenda mambo ya vibe vibe.
Sana nini?
Ya ya vitu ya mjini mjini, sema nini, sema mazingira ndo yanaboya hapa kambini.
Mapari mapari. Kabisa.
Mm.
Lakini kutoka toka nini waga pende vitu kama hivyo.
Ya, kutoka si nyumbani hapo.
Okay, kama hivyo sio.
Mm.
Hata kiupande wako ni kitu gani ambacho kinakukera sana kwa madada wa camp? Ama dada zetu, mapiskali wetu
Ah, ni vitu vingi tu, maana madada zetu hapa wengi siwaelewi kifupi.
Kabisa.
Yaani na unaona kama hawapo kama mimi.
Okay.
Mm.
Dada wewe ndio upoje na wenyewe wapoje?
Mimi nipo tofauti nao sana. Mm.
Kabisa.
Yeah.
Labda wewe kitu gani ambacho kinakuuzigi yani unapoona wanafaa vitu fulani? Ah, I mimi nikionaga wadada wanafaa vitu kama hivi hapo waga sipendi kabisa, si appreciate.
Yaani kama wale madada wanaochezaga chezaga sana na wanaume hovyo, mtu mzima, mtu mwenye brandi zake anacheza na wanaume, anatembea tembea na wanaume vikundi vikundi.
Okay.
Yeah, hiyo I make sense.
Huwa iko fresh.
Yeah.
Huwa ukata sana Mungu.
Yaani sitakai.
Kabisa.
Mm.
Kama nani?
Anajijua mwenyewe.
Anajijua mwenyewe.
Yeah.
Mimi kama vile nimeanza kumuhisi, unajua kwenye madada ambao wana vibe sana, ambao wanatembea na wanaume ambao wanapenda sana michezo michezo, tunawajua sana hapo Nyarugusu, sio bana? Haya tuseme Rose ni mtu ambaye anajishughulisha na nini?
Yeah, mimi kazi yangu kabisa, mimi na kazi mbili.
Okay.
Na kazi ya sanaa
Okay.
na nikiwa nyumbani kwetu mimi ni mtu ambaye nauzaga viatu, nauza machupi, vitu fulani fulani.
Kabisa, yani vya wanawake wanawake.
Mm. Yaani vitu vya wanawake.
Okay, na tukija hapo kwenye sanaa, upo kwenye role gani, industry gani? Upo video vixen, content creator, msanii, mwigizaji ama vipi?
Kwenye video.
Queen video.
Yeah.
Bana, moja kati ya goma ambalo ushawahi kuliperform vizuri hapa likaenda, ambalo uliona kabisa ile hapa niliua, oya wewe, ile hapa nilitisha sana, ni goma gani?
Ah, ni nyingi siwezi hata nikalitaja.
Okay.
Mm.
Ah, si ndio hivyo tu, watu wanahitaji kujua. Kuna wale ambao wanakuonaga, huyu sister namuonaga, pisikali limetulia, lakini sijawahi kumuona na ame vixen video kwenye goma la mtu fulani. Kwa wale ambao wanahitaji kuona kazi zako.
Mbona wananionaga sana tu kwa mimi nyimbo zao nyingi ambazo nakuwaga na perform sizikumbukagi.
Okay.
Sizikariri. Mm.
Kabisa.
Mm.
Last challenge tuliweza kuona challenge yako wewe na Bob GM. Ni moja kati ya clip ambazo zilisambaa sana, mapicha mengi mpaka bwana wetu leo anazidi kupost. Bana, ulimkosha vipi kwenye challenge yake mpaka leo hawezi kusahau?
Ah, mimi naweza nikasema kwanza Bobo nilikuwa siku fulani hapo nikapigiwa simu na Young Fizz eti kwamba ana kazi yake nataka nimsaidie.
Okay. Kabisa.
Haya, nikakamata pikipiki nikaingia Ashday.
Karusha.
Nilipofika kule cha kushangaza nikamkuta Bobo yuko pale.
Na wakaniambia kwamba mimi nitaperform na Bobo. Nikasema basi sio poa, yani sitopinga na nishafika sehemu ya tukio.
Na ni kazi uelewe.
Na nika perform naye pale, tukapigwa picha. Mimi mwenzangu sikujua kama ataposti.
Mpaka leo na postigi man.
Yaani sijaelewa mpaka mimi mwenyewe namshangaa.
Kabisa.
Yeah.
Bana, wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnafanya challenge sana. Labda kiupande wako unaona uegemee kwenye video vixen wa challenge ama na nyimbo ama na movie pia?
Yaani mimi nipo kote kote popote pale.
Kote pale huko.
Yeah, nipo tu.
Sio. Labda una muda gani kwenye kazi yako hapa ya vixen video?
Sema nini? Sijua muda mrefu sana. Sema tu gisi tu navyoenda viral lakini sijua muda mrefu sana.
Kabisa. Kwa wale ambao unakutana nao unapopita mtaani, kuna watu ambao wanakuambia kwamba Rose ni amechipuka sana siku hizi, lakini hana brand yoyote. Anajitia mabrand vitu kauli kama hizo waga zinakuingiaje wewe?
Si unajua ukiangalia kwanza hapo awali mimi nilikuwa mtu fulani hivi ambao sikukuwa mtu wa mtandao.
Okay.
Lakini tukiangalia kwa muda huu ambao tuko nao kwa sasa, nishakuwa mtu wa mtandao.
Na ndo kambi na
Inawezekana watu watasema yao.
kabisa.
Yeah.
Kitu kama hicho. Hata ikiwa upande wako kwa sasa hivi hapo unaweza kuwaambiaje kwa wale watu wa Drama TV ambao waga wanakuona, ni kitu gani ambacho wakijui kwa Rose?
Ni kitu ambacho hawakijui. Mimi naweza nikasema wasichokijua ni kwamba kwanza mimi sitishiki na maneno ya watu.
Kabisa.
Mimi watu hata waniambie kwamba Rose Gisi aliingia kwenye sanaa ni malaya. Kwanza hapo ndo mimi napenda.
Kabisa.
Yaani mara nyingi si wanawake hapo kambini tukiingia kwenye sanaa tutapewa kila majina.
Kila majina nini, yani mdanga, sijui mshangazi, sijui nini.
Yeah. Sasa hivi hata tunaitwa mishangazi kwa sababu ya hiyo kazi.
Okay.
Na ukikuwa mtu mwenye pressure, mtu mwenye pupa, unaweza ukaacha kazi ambayo unaipenda kwa sababu ya maneno ya watu. Lakini ukikamata maneno ya watu unayatia hapo, unaangalia kule mbele unapokwenda, maana utatoboa. Kwa mimi ninachowaambia tu mashabiki na wengine wote wanaonitazama, mimi sitishike maneno ya watu.
Kabisa. Kabisa.
Kwanza watu wanavyosema ndo nazidi kupendeza, kunawili.
Nawaka sana.
Yaani sana nakuwa Rose pisi la kibembe kama nilivyo, yaani sielewi.
Kabisa.
Yeah.
Hata tukisema na swali la mwisho kabisa kidogo, wewe ni mshangazi?
Hamna.
Una watoto wangapi?
Mimi sijazaa.
Okay.
Lakini
Kumbe umetulia upo peace.
yeah.
Leo sio dili watu elewa ndoa zetu za kambini hapa ni ukienda unatoka.
Yeah, nishaolewa lakini sijazaa.
Kabisa.
Niko peace kama peace wengine tu.
Umetulia sana.
Yeah.
Nakubali. Basi neno la mwisho kwa mashabiki wa Drama TV na mashabiki wa Rose TZ.
Yeah, cha kuambia mashabiki zetu wazidi kutusupport, watutazame muda wote ule, tunawaletea vitu vizuri vizuri kama hivi.
Kabisa.
Yeah.
Nakubali sana. Hii hapa Drama TV, mimi ni Tage Kevo, behind the camera best shooter na mwita ni Gamani D6C. Bana, make sure subscribe, like, comment na kushare kuweza kupata update zote zipendazo. Tukutane kwa wakati mwingine. Ciao.